Na pia baada ya naibu wa rais kukosa kumpokea rais katika huo mkutano, kwa sababu ilikuwa kwa mujibu wa orodha ya matukio ilikuwa naibu wa rais ampokee rais katika huo mkutano na shughuli ndio ziendelee, lakini akakwepa, hakupatikana. Baada ya kukwepa, kiti chake kilisalia kuwa wazi katika tukio zima lile la ule mkutano, na ndiposa tunaangazia miaka 3 hii ya Kenya Kwanza iliyosalia.
Mm. Mhm.
Je, kutakuwa na jambo lolote la kimsingi kwenye maendeleo? 0727444454 au
Au 0738648881.
Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhakallah.
Wahafidhana jamian, wahafidhana jamian min kulli suin.
Amina ya Rab, amina ya Rab.
Bismillah wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza kwako na dadangu Ramla
Asante sana.
Salamu alaikum salam.
na wote wanaosikia idhaa Iqra, Waislamu na wasoko Waislamu. Kwa hiyo neno ya mwisho amesema kweli, 27 Mwenyezi Mungu ndo anajua kama tutafika kwanza.
Mhm.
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 27 nani takuja hapo, Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Kwa hivyo hiyo nashukuru kwa kusema hivyo. Sasa swala nauliza Umar Abud, hapa idaa saa hii wewe na Ramla iko
Ndiyo. Naam.
Mhm.
Mhm.
mmoja wenu ndio anaweza kuwa kiongozi
Mhm.
Ndiyo.
hapo katika idaa, kuendesha idaa, yani programu ya hapo, kipindi ya hapo.
Naam.
Mhm.
Je, nyinyi kizozana hapo saa hii, nyinyi ukaanza kuzozana, we hivi we vile nini,
Ndiyo.
Mhm.
kuna kipindi tena hapo?
Haiwezi.
Hakuna kipindi.
Hakuna kipindi.
Mhm.
Mhm.
Hata yule anataka kupiga simu alikuwa na hamu, atawacha kupiga simu.
Kweli.
Sadakta.
Hii ndio hivyo ati.
Mhm.
Vipi rais ya nchi na makamu yake wanafanya hivi?
Mhm.
Ni maajabu sana hii.
Mhm. Mhm.
Mimi kama ingekuwa nakutana wao na leo ningeuliza tu, hivi unafanya nyinyi ni sawa hivi nyinyi unazungumza eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama alivyotangulia dadangu hapo, ikiwa baba na mama
Ndiyo.
Mhm.
nakosana ndani ya nyumba, watoto takuwa vipi?
Mhm. Itakuwa ngumu.
Watoto wale wazazi naongoza atakuwa vipi?
Mm.
Takuwa maajabu hivi. Sasa hivi nyinyi unafanya ni sawa?
Ni kweli.
Mhm.
Ningeuliza vile, lakini sasa sina namna kutana na wao kuuliza vile.
Mhm.
Mhm.
Wengine wao sisi alikuwa tunaona maendeleo ni vingine, wao kaona maendeleo kupanda kiti ndio kufanyana hivyo, wengine wanaona hii ndio maendeleo, sisi
Mhm.
Mhm.
hatujui.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ningeomba Wakenya wanaosikia idaa, hilo isitugawanye, hilo tusifanye sisi kukosana, kuzozana sisi kama raia ya Kenya, ikiwa hawa ni vile, sisi tusiwe kama hao,
Mhm. Ndiyo.
Mhm.
Mhm.
bali tuombe wao kama maombi yetu nakubali, kana Mwenyezi Mungu atakubali insha Allah.
Mhm.
Tuombe wao Mwenyezi Mungu aongoze kutuongoza wa Kenya katika njia ya sawa na kweli, kuongoza wa Kenya katika kuweka Kenya pamoja, isije akagawanya Kenya.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo tuombe Mwenyezi Mungu peke yake ndo ana uwezo hilo, na sisi hakuna njia nyingine, njia ni hilo.
Mhm.
Kwa hivyo naombea wao, Mwenyezi Mungu aongoze wote pamoja hawa waweke Kenya pamoja, manake bila umoja hata maendeleo hatapatikana.
Amina.
Kweli.
Mhm.
Kwa hivyo naomba hilo, nahimiza nyinyi na wote wanatusikia, nahimiza hilo.
Mhm.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu aongoze. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abud, sijui kama ushaishuhudia wakati katika maisha yako, wakati ambapo labda uko na kinyongo fulani ama hasira fulani ambayo umejaribu kuiweka ndani for the longest time, lakini inafika mahali ambapo unafika, hata kwa kizungu anasema boiling point, unafika mahali ambapo umeiweka kwa chest so much unataka kuitoa.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Sana. Mhm. Kuitoa.
I think that's what happened to our president yesterday. Hiyo ndio ilifanyika kwa Rais William Ruto hapo jana.
Mhm.
Ameiweka for the longest time akiwa na sabar sabar sabar, lakini imefika wakati ambapo anaona kabisa kabisa huku ni mtaa tuseme ya Rigathi Gachagua, huku ndo mahali alikuwa anafaa kuonyesha Wakenya ya kuwa yani namkaribisha, unajua, lakini kwa sababu haikufanyika
Mhm. Ndiyo. Mm. Ikawa yani alishindwa kuimeza, alishindwa kuimeza.
picha ilikuwa mbaya, alishindwa kuimeza kabisa kabisa.
Unajua, ndo nikatangulia kusema amesubiri sana, amekuwa na subra sana.
Mhm. Mhm.
Nikafananisha wa kipindi hiki na kipindi kile wakati yeye anafanyiwa haya mambo kama naibu wa rais.
Mhm. Mhm.
Lakini akili unajua ziko tofauti.
Mhm.
Yeye aliitumia ile akili yake ya udaktari kwa sababu anajulikana kuwa Daktari William Ruto, japo ni daktari wa mifugo na mimea.
Naam.
Akaitumia vyema miaka 4 alipoambiwa kazi zako hivi sasa zitashikiliwa na waziri huyu wa usalama wa ndani. Alikuwa free, akaenda akazunguka Kenya nzima, mikutano ya mapema mapema, campaign, 4 years of campaigning. Na watathmini ama wadadisi wengi wa kisiasa wanasema kufaulu kwake kwa kushinda urais ni ile kampeni ya miaka 4, kwa sababu aliitumia hiyo fursa, aliitumia vyema kabisa, tofauti na vile hivi sasa tunavyozungumza kuhusiana na Gachagua. Gachagua amelipuka mapema sana, na yeye amekuwa akistahimili, akivumilia, lakini sasa hapo jana kwa kile ambacho amekishuhudia ikabidi tu aje juu.
Pia yameshindwa kujizuia.
IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Meaja kutoka Githurai.
Karibu sana.
Yenyewe mmeuliza swali mzuri ya kwamba kazi itafanyika.
Ndio.
Jibu ni kwamba kazi itafanyika. Kazi ya rais na hawa na naibu wake
Ndio.
sio kazi ati utampata na jembe kwa barabara ama na trakta. Hawa ni wasimamizi tu.
Ndio.
Lakini matatizo sasa iko hapa hivi.
Aha.
Kuna huyu deputy president waliapishwa pamoja na tiketi moja na president.
Ndio.
Sasa hiyo sasa imefanya kiburi sana kuwa kwamba yeye mwenyewe sasa akaanza kudharau mpaka wanasiasa hapa Mount Kenya. Wakienda kwa ofisi yake anasema hata siongei na nyinyi. I have no time. Sasa yeye mwenyewe kwa sababu sasa alichaguliwa kama deputy president wa the whole country, akaona hii sasa hawezi, kwa sababu sasa hii Kenya, akaona atalemewa na hiyo mzigo, hii Kenya ni kubwa.
Ndio.
Akarudi hapa Mount Kenya pekee sasa kuanza kusukuka akisema hii instead kuunganisha Kenya yote, kwa sababu kama nakwenda kutafuta support kwa makabila zingine, alianza kupigana na viongozi wa hapa. At the other side of the story, president sasa naye sasa anamulika Kenya yote, mashariki, magharibi na kusini na kaskazini.
Ndio.
Unaona sasa hiyo sasa ikawa hapelekani.
Ndio.
Sasa naibu rais anaona sasa, kwa sababu sasa mwenyewe amelemewa, aweze kutuchukua sisi watu wa Mount Kenya sasa aturudishe nyuma tutoke kwa serikali ili kwa sababu anajua hawezi kumake 2027 ni hawezi, atajitoa tu mwenyewe, sio kwamba atatolewa. Sasa kwa sababu atakuwa na pali sasa, unajua sasa hawezi kusimama kiti hata ya MC, kwa sababu huwezi kutoka kwa deputy kwenda kusimama kiti ya MC ama MP.
Ndio.
Sasa ile chuki sana naona sasa, kwa sababu sasa atakuwa mahali atutoe kwa serikali sasa, jinsi sasa tukue sasa tumeingia kwa MP sana sasa. Sasa ndio tumeamua sasa hatutaki hiyo mambo. Sisi tunataka kuungana. Wakati azungumza kuhusu kuunganisha Mount Kenya, jue Wakikuyu wenzetu wako kila pembe ya nchi.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama amechanganyikiwa tu, lakini unajua hata hatujui ni kitu gani kimemuingia kwenye kichwa.
Ndio.
Lakini asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni vizuri ametupatia maoni yake, ila kwa leo sitakubaliana na yeye. Mimi nasalia pale pale. Kama kuna mzozo pale juu, hakuna vile ambavyo tutaweza kupata maendeleo, kwa sababu concentration yote itabadilika from maendeleo inakuwa nani anaonyesha ubabe wake.
Ubabe wake. Na tathmini yake tunasema ni kama naibu wa rais kidogo amechanganyikiwa, lakini pia anatarajia kwamba itakuwa sawa na mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu from deputy president huwezi kuwania kiti chini ya hapo. IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mama Rehema kutoka Kawangware.
Karibu sana Mama Rehema kutoka Kawangware.
Tunashukuru kutuamsha salama kwa sababu ya nguvu za Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sasa hapa kile tunaona Ni mzozo hauna njia, na ajue huyo Gachagua kule rais alikuwa ndio rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, yeye ndio alimuongoza Ruto kumpiga Uhuru. Sasa yeye ashasahau, na hapa duniani mtu alibaba, kule juu ni hisabu. Lakini kitu kibaya wanafanya matusi kwa watu wa siasa. Mtu anatoka kwa kule alichaguliwa anakuleta huku. Mapesa ndio hayo, milioni 2 kwa makanisa. Makanisa wataishi lini kuhongo? Bwana Waislamu hawaleteagwi pesa na hatuwezi kutaka, pia tuhongagwi, tunamwogopa Allah. Kwa hivyo Ruto alifanyaga mjanja sana. Alichukua ODM yote akapeleka kwake, akijifanya ati anasemelea baba. Baba ni vile tu anataka kwenda huko, sasa anapiga watu na hizo siasa, na hatutamchagua, na wale watamchagua wajua wataingia motoni kama vile wanaingia, na watalia zaidi ya vile wanalia. Fahadha, salamu alaikum.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema yeye anahisi kwamba ubaya unatoka huu upande wa rais katika huu mvutano, na anasema kwamba lazima ajue ubaya utarudi tu kwako, ukimfanyia mwendani wako ubaya na ndivyo utakaporudi kwako wewe. Kwa hivyo maoni yake ni kwamba ubaya ni kutoka kwa upande wa rais kwenye huu mzozo.
kabisa Na tukumbuke pia maoni ambayo tunapokea pia ni ya wasikilizaji
na hayana uhusiano na IQRA FM.
Yes.
Katika ujumbe anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kaka Omar na dada Ramla, pongezi sana kwa kazi safi, vipindi zote ni za kuridhisha. Sisi letu ni dua tu. Shukran sana. Ni Fatma huyu. Asante sana Ukti Fatma kwa dua yako, na sisi tunakupongeza wewe kwa kuweza kuichagua idhaa ya IQRA FM. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, napongeza kipindi. Maoni yangu ni kwamba hakuna maendeleo itapatikana na hawa hawatasuluhisha huu uhasama, ni mirengo ya siasa tu itazidi kuibuka. HM ndivyo anavyosema katika ujumbe wake mfupi. Asante sana HM na karibu tena. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Viongozi watumike wananchi, si watumikie wananchi, sio watu watumikiwe na wananchi, yani waelewe majukumu yao na wale waelewane, waelewe dunia twapita. Isa Suleiman, ndugu Kambiti, Mungu atuongoze, amin amin. Shukran, twaipenda IQRA FM. Asante sana, na sisi pia tukupenda wewe kwa kuipenda na kuichagua idhaa ya IQRA FM. Haya, mwingine hapa katika ujumbe wake mfupi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mvutano kati ya viongozi hao wawili haukuanzia leo, ni uhasama ulioanza hata chini ya mwaka mmoja wa serikali yao kuunda, lakini wajue tu walivyokuwa wakiwafanzia na kuwatukana wenzao. Sasa mbona imekuwa wanarudishiana wao kwa wao? Anasema kikohozi kimempata mkohoaji. KQ ni wanavyosema katika ujumbe wake, anasema wajue kikohozi kimempata mkohoaji, maanake wakiangalia ngoma inaporindimwa kati ya viongozi hawa wawili
Walikuwa na bidii sana wakikosoana, lakini pia wao wanajipata katika mtego ule ule hivi sasa, na hawajui vile ambavyo watajitoa.
Walivyokuwa wakiwakosoa wale wendani wao. Na ni kweli maneno yalikuwa makali sana waliokuwa wakiyatumia, lakini ndio turudia tena tuseme huu wao ni mkali sana kwa sababu ule uliopita ilikuwa ni awamu ya kwanza ilipita vizuri na salama. Awamu ya pili hapo mwanzo ya pili hapo Na uzuri ni kwamba yalitabiriwa haya mambo tuliyaona mbele, ila hili halikutabiriwa, hili la sasa linaloendelea na halikuonekana na limekuja vibaya sana.
kuanzia mwanzo kampeni zilianza. kabisa,
Sasa tizama kauli za naibu wa rais anazozitoa. Ukikumbuka hapo awali baada ya press conference ya Mombasa aliposema anashindwa ni wapi kumeharibika, watoto yani vipi serikali inapelekwa, hakuna any intelligence information ambayo itafika mpaka vijana wakafanya vile walivyofanya. Akalaumu, akamlaumu bosi wake na alilaumu kwamba kule aliashiria kwamba kuna mwanandani hapa na kuna kutoelewana, kwa sababu akisema kwamba mimi kuna mambo siyajui, sihusishwi na sishauriwi.
Na je, Abud, pole kwa kukatiza kauli yako. Je, unahoji kuwa hii mzozano ni jambo ambalo lingeweza kutatuliwa hapo awali kuanzia mwanzo, wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alianza kuzungumzia masuala ya one vote Ya watu wa Mlima Kenya, hiyo ndio ingekuwa wakati mwafaka ya rais kukaa na naibu wake na kuanza kuzungumzia, kwa sababu wakati kama huu kuna wengi ambao wanahoji hivi sasa CS wa Interior Kithure Kindiki kuingia pia yeye katika line kama hile saizi, na yeye kusema yeye ndo kingpin pia eneo hilo pia ndo unazidi kuweka ile raft between viongozi wa kule.
Na hili suala nataka tulikumbuke kwamba wakati wa uchaguzi uliopita kila mmoja alikuwa anataja mgombea wake. Rais William Ruto alichelewa sana kumtaja mgombea mwenza wake, lakini ilikuwa tunatathmini ya kwamba Kindiri Kithuke ama Kindiri Kithuke ndiye Kindiki Kithure alikuwa ametajwa sana kiasi ya kwamba utakumbuka alipotajwa Gachagua watu wake na watu wake pia wakajajua wakasema, ulikuja Ruto ukatuambia huyu mwacheni, asipiganie, maanake alikuwa anapigania senator by then.
Kindiki Kithure. Naam. Naam. Watu wengi walishtuka.
Akawaambia mwacheni huyu asipiganie hapa, niko na mipango na yeye, na akawaambia kabisa atakuwa juu zaidi ya senator hapo anapotaka yeye. Kwa hivyo ilitarajiwa atamtaja yeye kuwa mgombea mwenza. Kitendo cha kumtaja Rigathi Gachagua, Kindiki akapotea kwa majuma matatu, akawa hajulikani aliko, kimya kimya, watu wakaanza minong'ono huku na kule, lakini kisha mambo yakaweza kusuluhishwa na by the way, hapo ndo tulijua na tuliamini kwamba Rais Ruto atakapokuwa rais itakuwa rahisi sana kwa sababu ya kusuluhisha mambo, kwa sababu jambo likitokea ana kama Kama hiyo rift ya Gachagua na Kindiki aliifanyia mbio mbio na ikaisha, na mambo mengine mengi sana katika siasa, wagombea wa siasa aliweza kuyasuluhisha.
Alikuwa first hand. Kusuluhisha.
Lakini hapa sasa ndio kunapokuja swali, wakati Gachagua ameanza kuibuka na haya maneno, ilikuwa ni mapema sana wakae chini wazungumze, kwa sababu hata Riggy G alipokuja na story ya one man one shilling one vote, ilikuwa tayari kuna mambo huku yashatukia. Sasa kuja na hili suala ndo akaja nalo kwamba mimi natakia watu wangu, akasema sasa nitapigania watu wangu, Akasema nitapigania watu wangu, na ikiwa mimi kusimama na watu wangu itakuwa ni makosa, basi niko tayari mnipeleke The Hague, hata si mahakama za hapa.
Akaleta division.
Kwa hivyo hapo ndipo mwanzo wa mkoko kualika maua. Baada ya kwamba lakini kuna mwanandani wa haya mambo ambayo tulikuwa hatuyajui, sasa ndo yanaanza kudhihiri. Halafu baada ya hapo ndio akaja na stori hizi za one man one, lakini rais ananyamazia sana. Isitoshe akaendelea mbele akasema aliyekuwa akinituma nimtukane Uhuru Kenyatta ni William Ruto, Rais William Ruto ndiye alikuwa akinituma.
Wakati alikuwa anatoa ile apology yake.
Ehe, na akasema kwamba in fact kama kuna mtu alikuwa anafurahia sana, yani anasikia ile raha ya moyoni ya mwisho kila nikimtukana Rais Uhuru Kenyatta na mamake, basi Ruto ndo alikuwa anafurahia zaidi kuliko Mkenya yote mwingine, akisema kwamba yeye ndo alikuwa akimtuma. Kwa hivyo bado kulikuwa kuna nafasi wakae wazungumze, bado rais akawa ananyamazia. Na kukaja suala moja ambalo liliingilia kati la impeachment. Kulikuwa na motion of impeachment ya deputy president. Hapo moto sasa ndo ukawa ule moshi, unajua Waswahili wanasema pafukapo moshi pana moto.
Umesema kulikuwa kuna wengi ambao wanahoji bado ipo.
Ndio alizimisha, awali ilikuweko. Sasa huo ndio moto aliozima, rais akaingilia kati.
Naam.
Na ni katika juhudi na jitihada zile za kujaribu kumaliza hii mizozo. Akawaambia wale wachaneni na hii story ya impeachment, wachaneni nayo.
Ya impeachment. Naam.
Wakakubali wale wabunge wakasema sisi tutaachana nayo. Only kuja baada ya hapo kuja kugundulika kuna serikali ya mjumuisho, a broad based government.
Government, yes.
Gachagua akarudi tena akasema kwamba mimi hiyo sijui. Sasa ikaanzia hapo sasa. Baada ya jana kilichotokea ndio wanasema kwamba bado kuna fununu ya kwamba wale wabunge ambao ni wa kutoka Mlimani pamoja na Wakenya Kwanza wanaotaka kumtoa naibu wa rais, bado mpango ule uko. Jana.
Na kuna interview ambayo aliweza kufanya katika local TV station ambayo ni ya vernacular, wanazungumza kabila yao ya nyumbani ya mama, ambapo pia alizungumza na kabila ya mama, akizungumza akisema kuwa ni njama ambayo wako nayo hivi sasa ya kuniondoa.
Mama.
Lakini kama kweli wanataka wasitumie MPs, watafute Wakenya. Wakenya wazungumze na waseme kama kweli wanataka mimi ni timuliwe ama niondolewe katika ile position. Waache kuzunguka zunguka na ma MPs, na kwa sababu wanajua wako na zile numbers and everything, lakini wao waende kwa Wakenya kwa sababu Wakenya ndio walimvote, si wale ma MPs.
Ndio. Sasa hapa
Kwa hivyo ni swala ambalo bado linaendelea.
Ndio hapo jana baada ya hili tukio kule kule walikokuweko yeye na ambapo ni Kirinyaga, alienda kwa sababu ya kwenye kanisa lile Our Lady of Sorrows Baricho Catholic. Alienda na wale wafuasi wake sasa wakasema kule, wakasema kwamba bado kuna njama za kumtoa, na yeye pia akasema.
Za kunitoa.
Kwa hivyo inaonekana bado kuna mambo ambayo hatuyafahamu, wao wanayafahamu
Na inazidi kugawanya watu kule.
Watu in fact viongozi wanagawanyika.
Viongozi wengi ambao wale wanamuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua walizungumza pia wao jana, wakasema hakuna mahali mnampeleka yeye.
Ndio.
Hakuna kumtimua, hakuna chochote, na sisi hatumtambui CS Kithure Kindiki.
Na ukiangalia katika hili la wananchi, Abu Muhammad amedokeza hapa hata katika dua yake akisema kwamba wananchi, akaomba kwamba wale washikane na haya mambo yaondoke nani, lakini tayari kwa wananchi pia liko hilo. Sasa hivi ukianza kuzunguka, tukizungumza tuna mkiwa kibarazani, mkiwa barabarani, kwenye gari, utasikia wananchi pia wamegawanyika, Hapa tu sasa hivi kwenye simu tumepata simu mbili tofauti kwa watu wawili kutoka mlimani, lakini maoni yao tofauti.
Wanaanza kugawanyika.
Wa kwanza akisema kwamba anahisi naibu wa rais amechanganyikiwa, amekorogeka kidogo. Mwingine akisema kwamba huyo mwenza bosi wake ndiye muovu anayesababisha yote haya.
Jambo la kusikitisha sana, especially wakati ambapo Kenya hivi sasa haina mwelekeo. Alafu tunapata kuwa what we need to concentrate about ni sisi kujidevelop. Tunajipata pia sisi tumekuwa wanasiasa hivi sasa. Tunazungumzia masuala ya siasa Yes.
na mirengo.
Sijui wewe uko hapa, wewe uko hapa.
Watu wanachukua mirengo. Na kuna jamaa zangu kutoka mlimani kule tukizungumza nao wananiambia we chekelea tu, lakini yule ambaye atakuwa hayuko nyuma ya Riggy G hata uzee wa mtaa sitafuti. Sasa umeona sasa na ni mwananchi tu wa kawaida, ni mpiga kura. Kwa hivyo hii ndio hali halisi ambayo iko hivi sasa nchini Kenya. Tumetoka kwenye fujo na mambo ya maandamano ya Gen Z. Kabla ya hapo tumeshuhudia serikali ikistruggle ikisema kwamba hakuna pesa za kutosha, budget hakuna, mambo mengi hayawezi kufanyika. Halafu bado tunaangazia mizozo ambayo iko katika viongozi ambao walitarajiwa kwanza wao ni symbol of unity katika taifa zima la Kenya. Walistahili wao kuwa ndio kiegezo chema Alafu kuna mmoja amesema kwamba maendeleo yataendelea kwa sababu wao si mainjinia wala si mafundi walioko site.
kabisa.
Lakini taka tujue kwamba policy makers wao ndio policy makers. Sasa kwa mfano yule mmoja aseme kwamba akanyagie mradi ambao ulikuwa unafanyika upande wa rais, na rais naye akanyagie mradi ambao ndio sasa haifanyiki, kwa sababu wao ndio policy makers. At the end of the day wao ndio watalipa, japo ni sisi, lakini tuliwakabidhi wao check, wao ndio signatories wetu kwamba huu mradi haya lipeni hii.
kabisa
Kwa hivyo wao ndio watakaotoa idhini ya ile pesa. Kwa hivyo bado wao wanahusika pakubwa sana katika swala zima hili la maendeleo. Ndiposa tunatathmini, je, miaka hii mitatu msikilizaji ya Kenya Kwanza, kuna matarajio gani haswa au mazingatio gani ambayo unayapata kutokana na haya? Na je, kuna matarajio yoyote ya kimsingi ambayo tutayapata kwenye maendeleo na mambo mengineyo? Basi shiriki sasa na kufanikisha kipindi cha Dau la IQRA kupitia kwa 0727444454 au
0738648881.
Hizi zikiwa ni nambari za moja kwa moja, na pia tunapokea ujumbe mfupi kupitia kwa nambari zizo hizo. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ni Abdul Salat huyu, Abdul Salat Hassan. Inaonekana akiwa naibu rais ni lazima kidogo. Anasema inaonekana ikiwa ni naibu rais ni lazima akosane na rais mkubwa wake, na ulianzwa na Ruto wakati yeye na Uhuru. Anasema hadi tuseme ujumbe wake anamaanisha inaonekana hii sasa ndio utamaduni, ni tradition ya Kenya, naibu wa rais na rais wake kuzozana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar na Ramla.
Naam.
Nasema hivi, kama wanazozana hivi na walikuwa wamebeba ahadi mingi kwa wananchi, saa ngapi watatimiza?
Ndio. Aha.
Na mwaka ni hiyo wanakimbia sana, na mwaka mbili sasa hivi wamemaliza.
Naam.
Hii watafurutana mpaka mwaka 5 wafike.
Wananchi hawataki mambo ya kuzozana hawa, wanataka wafanyiwe kazi.
Naam.
Ndio.
Iko watoto wamemaliza mashule wanakosa kazi. Tafadhali wafanyie wananchi kazi. Hatutaki mambo ya kuzozana hawa. Au umeshiba kidogo umeweka kwa mfuko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema waache kuzozana. Na nimependa jina alivyolitamka akisema Ramla na Abdi. Mtu na babake wakiwa studio.
Maoni yake bila shaka anasema kuwa wao ni kama wao washapata ya tumbo yao. Sasa wale Wakenya ambao wanahangaika wataendelea kuhangaika.
Ni kweli.
Kama mizozo zitazidi kukithiri.
Kwa sababu kama haya kwa mfano kama hili suala la hivi tunavyozungumza, rais anasema kwamba amesecure 250 jobs kule Germany.
Hapo.
Alafu tunakuja tunapata kwamba taarifa hizo zina kutoka Ujerumani, wanasema kwamba la, hakuna maneno hayo, hatujakubaliana numbers. Hatujakubaliana habari za numbers. Sasa bado tutakuwa sisi tuko kwenye ile hatujui tujue tuna kazi au hatuna kazi huko Ujerumani. Lakini kuna wengine wametoa maoni wakasema kwanza azindue kazi hapa hapa, yani wafanye bidii kuwe na kazi hapa hapa nchini Kenya kabla ya kwenda nje.
Si wote wanataka kuenda nje.
Hili ndio swala ambalo hivi sasa tutakuwa tunajiuliza kama hivyo walivyosema, itakuwa ni vipi hii kazi zitafanyika kweli? Wakenya watafanyiwa maendeleo? IQRA FM, hello.
Hello.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi ni Ismail.
Ismail, karibu.
Shukran sana. Mimi nikichangia kutokana na huu mzozano baina ya rais na naibu wake.
Ndio.
Kwanza hapo tusitegemee maendeleo yoyote. Kitu cha kwanza, manake popote panapokuwa na mzozano hausitegemee maendeleo.
Ndio.
Na muda uliobaki ni muda mchache sana.
Ndio.
Na huu mzozano wake wa huyu bwana na mwenzake ni tofauti sana na ule aliokuwa nao na rais aliyeondoka.
Ndio.
Okay, ule wa nyuma alichukua miaka kama 4 na alianza kampeni zake.
Ndio.
Na alikuwa na uwezo wa kuweza kuzunguka nchi nzima na kufanya kampeni zake. Huyu wa sasa hana umaarufu zaidi, na hata ukijipima hawezani kabisa kupambana na rais wake katika hali ya kikampeni. Rais wake ameshazunguka nchi nzima na yeye anategemea sehemu fulani. Sasa mtu wa kutegemea sehemu fulani, hata akipiga kelele zake, kampeni ikifika ni vigumu sana kwa huyu mtu kuweza kushindana na rais wake. Yeye anashindana tu ili kumpotezea wakati rais asiweze kuchukua nafasi ya kufanya maendeleo.
Ndio.
Kitu cha kufikiria mimi ambacho ninachosema sana na maoni yangu, rais asiyaweke haya mivutano yake na naibu wake katika akili yake sana. Kwa sababu haya ndio atakayempotezea wakati.
Ndio.
Katika yeye kufikiria kufanya maendeleo kwa wananchi. Hivi sasa ukiangalia huu ni muhula wa kwanza wa rais na umbaki muda mchache sana, na yale matarajio ambayo tumekuwa hapa nyuma, mivutano mikubwa mikubwa kutoka na hali ya kiuchumi, hali ya kikazi, Kenya hali ilivyo, yote ikawa rais anataka kuangalia ayarudishe imani na wananchi. Kwa hivi huu muda ni mchache, na ikiwa rais ataweka mafikirio yake sana katika mivutano yake na huyu bwana mdogo wake, atajikuta miaka imeingia, ye pia hakuna alilolifanya, itakuwa sasa ni mivutano ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hivi kitu changu muhimu, rais ana jukumu sana, manake imani kubwa ya wananchi pia kwa rais haiko.
Ndio.
Wananchi wanataka kumuona rais yale aliyoyaahidi kwamba anayatekeleza, ile imani yao, hata hiyo ikifika hiyo miaka ya uchaguzi, watu warudi na imani ya kupigia rais.
Lakini rais asiweke na yeye pia yuko katika kampeni kwamba sijui bado miaka 3 bado kuna hivi na hivi. Kwa hivyo rais awe na fikra, asichukue gurupu lake lipambane na gurupu la huyu, kwa sababu gurupu la huyu naibu wake ni gurupu la kumpotezea wakati, wasifanye maendeleo yoyote, na gurupu la rais itakuwa ni gurupu la kujibizana na gurupu la huyu, na hakuna lolote litakalofanyika.
Ndiyo.
Kwa hivyo kitu cha kufanya, rais aliondoe fikra hiyo, yeye azungu, afanye tu maendeleo yake, afanye kazi yake, watu wayaone tu, yule mwenzake naye apige siasa zake, alafu watu waamue ni nani wa kumpa ama si nani wa kumpa. Hilo ndio muhimu langu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana na karibu tena. Ni tathmini ambayo pia ni bomba, ukizingatia kwamba majibizano hayo yatakuwa ni yenye kumrudisha nyuma sana, ikizingatiwa kwamba bado anahitaji kuchaguliwa siasa 2027. Lakini ni kweli Wakenya wamekosa matumaini na rais. Sasa ili kurudisha yale matumaini ni hiki kipindi cha miaka 3, sababu miaka 2 yote imevunja kabisa matumaini na imani ya Wakenya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Muoki.
Mosi, karibu sana.
Asante. Nalikuwa nasema hivi,
Ehe.
unaona vile rais hapo kabla ya uchaguzi vile walivyokuwa wakifanya nini siasa.
Ndiyo.
Rais mwenyewe aliyasema hivi, hata wewe mfanyia naibu yake kama vile alivyofanyiwa, unaona.
Ndiyo.
Alafu huyu naibu wa rais akakuja akasema amemwekea nani Raila mitego kila mahali. Unaona? Saa hiyo chenye kinaendelea, wacha nikuambie, ni siasa ya 2027.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Na ninashukuru sana redio vile inavyofanya. Manake watu wanasema vile wanaona vile, yani yani vile watu wanatoa wanachofanya kwa moyoni mwao, unaona?
Ndiyo.
Kwa hivyo naibu rais na rais wake ni majibizano tu wanaendelea. Asante.
Asante sana na karibu tena Muoki.
Shukran sana Moki.
Kwa na sisi tukupongeza wewe kwa kuweza kuichagua idhaa ya IQRA FM. Anasema anafurahia sana na jinsi vipindi na muda ambao anasema pia kuwapatia ile fursa ya kuweza kutoa yaliyo nyoyoni mwao. Anasema mlimani ni divide and rule. Huyo akaona jina mwenyewe aliweke kwenye mabano. Anasema mlimani ni divide and rule hivi sasa.
Hapo sasa.
Katika tathmini ile ambayo tulikuwa Divide and rule kwa sababu sasa hivi ndio kunajulikana kuna East na West mlimani.
Nakubaliana naye 100%. Hapo.
Bin Juma.
Naam, marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Nashukuru alhamdulillah na rabbil
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mashallah. Sasa sisi kama spectators huku nje tunajifundisha nini hapa?
Ndio swali kuu hilo.
Kwa sababu lazima kuna mafundisho, sio?
Sana. Sana.
Wallahi hii ni masikitiko kuwa tunapiga kura. Kwa sababu lazima tuangalie, je, kweli tuliochagua ndio ilikuwa kwa hivi tulivyotarajia au imekwenda kinyume na yale ambayo tulikuwa tunayataka? Kwa sababu ukiangalia watu wote wawili, ukisikia huyu amesema mimi nilitumwa na huyu, ukisikia na huyu naye yeye hajibu lolote, lakini kuna wale vijana wake ambao ndio wanampeleka huyu mzee mwingine mbio.
Ndio
Ushaona?
Ndio.
Sasa hii ni nyumba moja ambayo nyumba yenyewe inasemekana ni nyumba ambayo imetengezwa katika msingi wa kuweza kuweka watu na kutaka mategemeo makubwa kutoka ile vision yao, sio?
Ndio.
Lakini ikikuwa rais mwenyewe anaona kweli mimi I'm not achieving the vision that actually mimi ninataka, why can't he come out straight up?
Ndio.
Unaona, hii malumbano mimi siyataki. Angalia tu uko upande wa mlimani, ndugu yangu. Angalia. Yule mwanamke aliingia na tikiti ya what you call
Independent.
Independent, sio? Lakini she was the first one to run to come to the UDA.
Ndio.
Kuunga nguvu, sio?
Ndio.
Lakini ndio mwanamke wa kwanza anapelekwa mbio sana na upande hiyo. Na ukiangalia watu wanapeleka mbio ni vigogo ambao walikuwa ndani ya serikali. Je, wanataka maendeleo kweli ya upande hiyo? Au ni kitu ambacho wao walikuwa wanachuma kutoka katika hiyo nini county na ukubwa ambao walikuwa wanataka, sasa hivi wanakuwa hawaonekani, ndio wanavunja hizi nini tathmini za hawa wanasiasa ambao ni wapya wamekuja.
Ndio.
Kwa hivyo kuna siasa ambayo inaendelea ambayo sio nzuri sana upande wa mlimani, na ndio inakuja kuvuruga mambo yote haya. Sawa.
Ndio.
Walikataa kuelekea ambapo pahali ambao walikuwa wanaelekezwa. Sasa wenyewe waliweka mitego ambayo mitego yenyewe ndio inawanasa wao sasa hivi. Na ndio mitego ya hatari kubwa. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunataka tuangalie kweli tunapokuja kupiga kura tuko na mfumo gani? Tunataka waongozi ambao wataongoza hii nchi kwa matakwa yao, ama tunataka waongozi ambao watatuongoza sisi na sera ambazo ni zetu sisi wa Kenya ambao tunataka wao watufanyie sisi.